Na mtazamaji kutoka Msumi TAG katika kanisa la TAG ambalo linasimamia mchungaji Isaac Shayo. Leo ilikuwa ni kilele cha sikukuu ya WWK kitaifa, na leo tunamshukuru Mungu NY TV tumeweza kupata nafasi ya kushiriki katika ibada hii hapa, lakini pia ilikuwa ni ibada ya baraka pia ambayo ilikuwa kwa binti yao wa kwanza kuweza kutangaza tangazo la uchumba leo. Na leo hapa niko na mama mchungaji, yeye anaitwa Witness, ni mchungaji na yeye pia, wakiwa wanatumika pamoja na mume wake Isaac Shayo hapa kanisa hili la TAG hapa Msumi. Tutasikia kutoka kwake yeye kama mama anazungumziaje tukio hili, lakini pia na tangazo hili la baraka kabisa la binti yake Glory kuweza kupata mwenzi wake. Sio kwamba ni tayari ni ndoa, lakini leo ni tangazo kuelekea siku hili kubwa ya ndoa takatifu. Mama, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hongereni sana.
Asante.
Hebu tusikie kutoka kwako, unazungumziaje ukiwa kama mama, binti amepata mchumba. Alikuja kwa mara ya kwanza kukuambia amepata mchumba, ulijisikiaje kama mama? Lakini pia ni swali gani ambalo lilifata la kwanza kutaka kusikia kutoka kwa mzazi, hasa kwa mama, kwamba ni nani na yupoje? Karibu sana.
Amina. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Kama ulivyosema kwamba tulikuwa na mambo mawili, sikukuu ya WWK na jambo la pili mwanangu kutangaza uchumba. Kwa kweli nilijisikia vizuri. Alivyokuja mara ya kwanza akanishirikisha mama kwamba nimepata mchumba. Jambo la kwanza nilimwambia mwanangu naomba tuingie kwenye maombi. Na akaniambia mama, nimeliombea na nimedhibitisha kwamba ni Mungu na nina amani nalo. Na baada ya hapo mimi mwenyewe niliendelea kuliombea kama mama yake, na baadaye nikawa nimepata amani ndani ya moyo wangu, na tukawa tumeendelea na process ndio mpaka sasa hivi tukawa kwamba tumefikia kwenye hatua ya leo. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, najisikia vizuri, yani nasikia kumrudishia Mungu sifa na utukufu, maana yeye ndiye ambaye kwamba ametuwezesha hata kufika hapa.
Amen.
Amina.
Ukiwa kama mama mlezi hapa, una mabinti wengi ambao wako nyuma, una neno gani la kuwatia moyo mabinti ambao nao wanategemea kufika kwenye stage hii ambayo amefika Glory? Lakini pia ushauri pia kwa vijana, kwa wale ambao wanakwenda kuchumbia.
Amina. Mimi kwa mabinti ninachowashauri kwamba ninawatia moyo wasimame na Mungu, waendelee kumngoja Mungu. Mungu huwa hawai wala achelewi. Kwa wakati wa Mungu, Mungu atafanya. Kama amefanya kwa Glory, na kwa wao pia atafanya. Na mimi kama mama yao au kama mama wa vijana ninaendelea kuwaombea na ninamwamini Mungu kwamba Mungu atafanya. Wasiogope wala wasiwaze kwamba kuingia shortcut, wamgoje Bwana. Bwana ni mwaminifu, atafanya kwa wakati wake. Amina.
Mungu akubariki mama.
Asante sana. Amina.
Kutoka kanisa la TAG Msumi, mtazamaji, kama ambavyo tulikuambia, tulikuwa na ibada ya baraka kabisa ya kutangaza uchumba kwa binti Glory ambaye ni mtoto wa kwanza wa mchungaji Isaac Shayo. Na hapa unaweza kumwona akiwa amependeza, lakini pia akiwa amezungukwa na mabinti warembo ambao bila shaka na wenyewe wako nyuma yake wakiwa wanafuatiza baraka hizi ambazo leo Glory amezipata. Bwana asifiwe Glory.
Amina.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Mbona unaongea jamani kwa upole sana? Au ndio upozi?
Hapana.
Au unaogopa?
Hapana, siogopi.
Hebu tuambie unaizungumziaje furaha yako siku ya leo?
Nimefurahi sana kwa siku ya leo. Mungu amenisaidia mpaka nimefika hapa.
Toa sauti kidogo Glory, toa sauti Glory.
Mpaka nimefika mahali hapa. Mungu amenisaidia. Na pia naomba Mungu anisaidie niweze kuendelea safari nzuri mpaka kwenye ndoa yangu.
Gile, hebu niambie, mabinti wenzako wako hapa na wewe, na wenyewe wanatamani kufikia hatua hii uliofikia wewe leo Glory. Wewe hebu waambie ni siri gani mpaka leo umefikia leo umetangaza uchumba. Waambie ni siri gani ya kumpata huyu kijana handsome ambaye leo umetangaza naye uchumba.
Ni kumwomba Mungu. Nataka muombe Mungu hata unapopitia jaribu yoyote, pia unapo
Hebu tuambie wewe ulikuwa na vigezo gani vya kumpata mchumba? Achana tu kwamba yani unamuomba Mungu. Wewe ulikuwa na vigezo gani na ulitegemea kwamba angekuja huyu kijana kama huyu, na alivyokuja ulijuaje kwamba ndio huyu?
Hii ni wakati kabla hajaja nilimwomba Mungu, nikamwomba Mungu kwamba anionyeshe kijana ambaye anayetoka kwako. Pia baada ya kumwomba Mungu, bahati nzuri kijana alivyotokea ndo tena hakunifuata mimi, anakuja nyumbani moja kwa moja kwa wazazi wangu.
Aha. Kwa hiyo hakuja kwanza kwako.
Alianza kuja kwangu, akaja kunielezea hivi hivi na hivi, pia akaniambia niende kuambia na wazazi.
Alivyokuambia tu hivi ulijisikiaje? Sasa ile ile ulimpa jibu au ulimwambia hapana, ngoja kwanza nikamuombe Mungu, au tayari Mungu alikuwa ameshakuonyesha kwamba ni huyo?
Hamna, nilimwomba kwamba niache kama siku tatu, niende nikamwombe kwanza Mungu afu then nitakuja kukupa majibu.
Kwa hiyo siku tatu kweli ukaenda kukaa kwa Mungu kumuomba, au tayari ulisema huyu ndiye huyu, huyu ndiye kwa namsubiria?
Hamna, nilimwomba Mungu anionyeshe kama ndo huyu, kama sio huyu basi aniepushe naye aje mwingine ambaye anayetoka kwako.
Kwa hiyo ukathibitisha ni yeye.
Ndo bahati nzuri ndo nikathibitisha kwamba ndo huyu mwenyewe. Kwa
Mambo yamejipa. Hongera sana. Neno la mwisho kwa wazazi, baba yako na mama yako ambao wamekusimamia mpaka umefika hapa, umewaheshimisha. Kwa sababu unajua Glory, watoto wa wachungaji mara nyingi wanasemekana kwamba ni watoto ambao wanakuwa na tabia mbaya, lakini wewe unazungumziaje kwa hili kwa mabinti ambao wanakutazama pia, watoto wa wachungaji ambao na wenyewe wanategemea kufikia hapa, wawaheshimishe wazazi wao kama ambavyo na wewe umefanya?
wanataka kumwomba Mungu pia, yani wajiheshimu, yani wajisimamie, halafu waweze kunanili fanaje, yani wasimama katika msingi imara. Hata vijana, hata watu watakao wadharau, watakao kataa wasikatae, yani waendelee tu kumwomba Mungu, Mungu atawapatia kwa kwao.
Amen. Mungu akubariki na tunakutakia kila la heri kwa safari yako ambayo umeanza leo.
Amina, amina, asante sana.
Barikiwe sana. Amen. Mtazamaji, nikiwa na mabinti hapa ambao wamemzunguka Glory, bila shaka na wenyewe wanatamani na wao siku moja waifikie siku hii. Nitazungumza na dada hapa na yeye atatuambia ya kwake. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Kwa majina naitwa Esteria Edison Mohamed.
Wewe umeshaolewa bado?
Hapana bado.
Unategemea lakini.
Ndio.
Unaweza kumzungumziaje Glory? Ni binti wa namna gani?
Glory kama ulivyomuona ni msichana mpole, sio mwongeaji sana, na kama hujamzoea unaweza ukahisi labda ana dharau, lakini sivyo. Yaani ni mtu mpole mzuri, anapenda watu, ni mkarimu. Yaani kama ukienda nyumbani kwao ndio utagundua zaidi.
Na wewe tuambie, wewe unategemea kuolewa, na wewe kama binti ambaye unatamani na wewe kufikia stage kama ambayo umefikia Glory, kama binti ambaye umeokoka, ni vitu gani ambavyo unavifanya ili kuhakikisha na wewe unafika hapa alipofika Glory?
Sina cha zaidi, mbinu zaidi ni maombi, kumwomba Mungu. Naamini Mungu ndo yupo juu ya vyote. Kwa hata mtu sahihi pia anatoka kwa Mungu.
Unamwambiaje Glory?
Namwambia cha kwanza nampongeza kwa sababu kama ambavyo tulisikia watoto wa watumishi huwa inaonekana ni changamoto, lakini rafiki yetu ametuheshimisha hata na sisi wasichana. Yaani amejitunza, amekuwa vizuri mpaka amefikia hatua hii. Mimi ninachomuomba azidi kusonga mbele, asikate tamaa, manake kuna maneno wengine anaweza akaongea, lakini asonge mbele na azidi kumtegemea Mungu.
Amen. Hongera sana na ubarikiwe.
Asante.
Mtazamaji, kutoka hapa TAG Mbezi Msumi, chini ya kanisa hili ambalo linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Isaac Shayo, nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nyuma ya kamera nilikuwa naye director Pasco William Nyamwihula ambaye amehakikisha na kuletea matangazo haya katika ubora kabisa. Langu jina ni Messi Malio, nikushukuru sana, nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya NYTV ili uendelee kuhabarika na vipindi na matukio mbalimbali pamoja na simulizi na mikasa ambayo tumekuwa tukikuletea kila siku. Mungu wa mbinguni akubariki.